Naam, karibu sana mwanafunzi mpendwa na ndugu Mswahili katika chaneli ya Darsa la Kiswahili TV. Kigoda cha Mtemi hapa nimekuandalia leo makala maalum yanayohusu baadhi ya kero katika gredi ya 5 na gredi ya 6. Wanafunzi hawa hupata shida sana kutofautisha kati ya maneno haya mawili. Neno la kwanza ni kuwa, K-U-W-A, na neno la pili ni kua, K-U-A. Je, tofauti ni gani katika sentensi nitakazokupa mwanafunzi? Nataka ujalize kwenye mapengo kwa kutumia maneno hayo mawili kama viteuzi. Sentensi ya kwanza ni mtoto amenawiri na dash mkubwa. Sentensi ya kwanza ni mtoto amenawiri na dash mkubwa. Sentensi ya pili itakuwa mama amedash tangu asubuhi. Mama amedash pika tangu asubuhi. Unagundua kwamba sentensi ya kwanza inaangazia kule kuongezeka kwa kimo ima au katika kuongezeka kwa umri na hata nini? Na hata kunenepa. Kwa hiyo tunapoangazia mtoto amenawiri na kuwa mkubwa, ile KU ambayo tumepachika pale, kuwa inarejelea kuongezeka kwa kimo au umri wa mtoto. Wazungu wanaita growth and development. Tukija katika sentensi ya pili ambayo nilikutungieni pale ni kwamba nikasema kwamba mama amekuwa akipika tangu asubuhi. Nilikuwa nimepachika pale kwenye kihasho mama amedash chakula tangu asubuhi. Nikasema kwamba mama amekuwa akipika chakula tangu asubuhi. Kwa hivyo tukitumia KUWA, kuwa, tunarejelea kitendo cha kupika kimekuwa kikiendelea tangia asubuhi. Kwa hivyo pale tumetumia kuwa kama kitenzi kisaidizi ambacho kimebeba kiambishi cha wakati ili kutusaidia kuwasilisha ujumbe wa kitenzi kikuu pale ambacho ni pika. Kwa hivyo mwanafunzi asipate mtanziko anaposhughulikia mambo haya mawili au maneno haya mawili katika sentensi, hususan katika vihasho pale. Aweze kubainikiwa waziwazi kama meno ya ngiri kwamba kuwa, K-U-W-A, tunarejelea kitenzi kisaidizi ambacho aghalabu huambishwa na kiambishi cha nafsi au mtendwa na kiambishi cha wakati ili kusaidia kitenzi kikuu. Na kumbuka kitenzi kisaidizi amekuwa, atakuwa, alikuwa huandamana na kufuatana pacha pacha na kitenzi kikuu. Na mwisho kabisa katika kusisitiza ni kwamba mwanafunzi aweze pia kutofautisha kua ya KUA kwamba hii inatumika kuashiria kuongezeka kwa kimo au umri wa kitu, hususan katika viumbe wenye uhai wanakua, wanaongezeka kwa kimo na umri. Kwa hiyo najua umepata uhondo kemkem usiokuwa na uvundo katika chaneli hii ya Darsa la Kiswahili. Endelea kujongea jongea na kuketi kwenye mkao wa kula ili uweze kupakuliwa kadri tunavyopika na kupakia mahanjam katika mtandao. Kwa heri kwa sasa.